Pacome Day kidizaini fulani kama imefana sana. Wananchi wameonekana kuitikia siku maalumu ya kumuua CR Belouizdad katika dimba la Mkapa. Nikwambie tu kuwa hii mechi sio mechi ndogo, huenda ikawa ndio mechi ngumu na muhimu zaidi kwa Yanga kwa miaka 25 ya hivi karibuni. Kinachotakiwa kwa Yanga ni ushindi tu, nami niko hapa kukupa kodi za Yanga kupata matokeo mazuri. Leo nakuletea lineup ambayo kiufundi na kimkakati ikianza, basi tarajia kuiona Yanga robo fainali. Je, nani anaanza na nani haanzi? Nani itabidi aanzie benchi na kwa nini? Huenda nisiende kama Gamondi anavyoenda, lakini nina uhakika 95% ya kikosi changu utakiona kwa Miguel Gamondi pale kwa Mkapa. Uchambuzi huu umepewa nguvu na Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa ni mabingwa wa tiba asilia. Kwa wewe mwenye matatizo ya uzazi, Pellegrino watakusaidia. Magonjwa kama PID, UTI sugu, mirija ya uzazi kuziba na magonjwa yote sugu, Pellegrino ndio mwisho wa matatizo. Kabla ya yote, kwanza twende hivi.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Kwa nini mechi hii ni muhimu? Ukitaka kujua umuhimu na ugumu wa mechi hii, basi tazama msimamo wa kundi D. Yanga na CR Belouizdad wote wana alama 5 kila mmoja. Al Ahly yuko ugenini kwa Medeama. Hii mechi ina athari kubwa kwa Yanga. Kwa mfano, Ahly akashinda atakuwa na alama 9, kisha Yanga naye akashinda atakuwa na alama 8. Mechi ya mwisho Yanga atakuwa ugenini kwa Al Ahly, Medeama atakuwa ugenini kwa CR Belouizdad. Maana yake Belouizdad watahitaji ushindi ili wawe na alama 8. Muda huo huo Yanga itahitaji japo sare kama sio ushindi nyumbani kwa Al Ahly. Je, wajua kama ikitokea Yanga na CR Belouizdad wakafungana alama wote wakawa na alama 8, kuna uwezekano mkubwa Yanga ikatupwa nje ya mashindano? Yes, kigezo cha kwanza kinachotumika kwa timu zinazofungana ni idadi ya magoli timu iliyofunga pindi walipokutana na mpinzani husika. Yanga katika mchezo wa kwanza alipigwa goli 3-0. Maana yake ili kukivuka salama kigezo hiki, Yanga wanatakiwa wapate goli zaidi ya 3. Kumbuka Yanga pia inaweza kufuzu moja kwa moja baada ya mechi hii. Tena ndio ikawa timu ya kwanza kufuzu peke yake kabla ya Al Ahly na wengine. Kwa mfano, mechi ikaisha kwa ushindi wa goli 4-0, kisha Ahly ikapata sare kwa Medeama. Yanga itakuwa na alama 8, lakini pia itakuwa na faida ya magoli dhidi ya CR Belouizdad pindi walipokutana. Ahly atakuwa na alama 7. Huyu naye atasubiri mechi ya mwisho kufuzu. Kundi litakuwa gumu maradufu kama tu ikitokea Medeama akapata ushindi kwa Ahly, lakini yote kwa yote ushindi utakaokuwa mtamu zaidi kwa Yanga ni wa kuanzia goli 4. Swali:
Je, inawezekana?
twende nikakupe kikosi bora cha Yanga cha kupata goli 4.
Starting 11.
Kwanza ya kupasa kuzingatia mambo kadhaa. Ili kuifunga CR Belouizdad goli 4, unahitaji timu yenye morali kubwa. Kila mchezaji amke vizuri, ajitume, atoe kila alichonacho. Lakini pili, Yanga ya Gamondi Hadi sasa imefanikiwa kucheza kwa muunganiko mkubwa. Timu inacheza kitimu, inapata matokeo kitimu. Magoli wanayofunga sio ya papatu papatu, ni magoli yaliyosukwa. Maana yake kimbinu wako vizuri. CR Belouizdad ni timu nzuri, ina uzoefu, lakini kwa Yanga hii Belouizdad anatakiwa kufa goli nyingi. Katika mechi ya kwanza, licha ya Yanga kufungwa goli 3, lakini bado ilionekana dhahiri kuwa silaha yao ya kumiliki mpira na kucheza kimuunganiko kwa kupiga pasi fupi fupi na nyingi za kwenda mbele uliibeba Yanga na kuonekana kuwa ni timu hatari. Silaha hiyo wamekuwa wakiitumia katika mechi kadhaa, na lazima nikiri kuwa Yanga kwa sasa iko bora katika eneo la kiungo ambako ndiko wapo viungo wa kufanya tactical midfield rotation. Maana yake atakayeanza katika kikosi cha kwanza kitakachoifunga CR Belouizdad goli 4 ni yule anayepata nafasi ya kucheza kila mechi. Golini Djigui Diarra, fullbacks kulia na kushoto Yao Kouassi Attohoula na Nickson Kibabage. Katikati kama central defender ni Dickson Job na Ibrahim Bacca. Hii ndio safu ya ulinzi iliyo kwenye fomu kubwa kwa sasa, ndio wanaoelewana zaidi. Huyu Kibabage kawa mcharo sana siku hizi, anajua kushambulia, anajua kutoa pasi za mwisho, anajua pia kufunga. Maana yake ana nafasi nzuri mbele ya Lomalisa Mutambala. Dickson Job anaingia kwenye kikosi kutokana na Mwamnyeto kukosa usahihi wa mambo yake katika mechi za hivi karibuni. Licha ya umbo la Mwamnyeto kuwa zuri kwa aerial balls, lakini ubora unamhukumu zaidi na kumweka benchi. Katika eneo la kiungo, no problem. Nimekuambia hapo awali kuwa kikosi cha kwanza lazima kiwe na wachezaji wanaocheza pamoja muda mrefu. Faridi Aucho kama holding midfielder, Mudathir Yahya kama box to box, juu yake kuna Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli. Mudathir Yahya hadi sasa hivi anabebwa na uwezo wake wa kutambua nyakati sahihi za kushambulia na kujilinda. Mudathir ndiye anayeongeza idadi ya wachezaji kwenye box la mpinzani akitokea ukanda wa upofu. Huyu ndiye invisible player anayetokea kusikojulikana na kufunga. Maxi Mpia Nzengeli katika mechi za hivi karibuni ameonekana kushuka kidogo kiwango, hatoi kile kinachotazamiwa na wengi, lakini siku zote amekuwa ni mchezaji asiyetabirika. Siku usiyotarajia anaweza kukupa matokeo. Maana yake Max hachoshi hata kama ataonekana kushuka kiwango. Lakini pia kumbuka, nje kuna Skudu Makudubela, Shehani na Augustine Okrah, nao ni wa moto sana. Lakini kwa kuanza, napendekeza kuanza na Max Mpia Nzengeli. Hapa juu ningependa kuanza na Clement Mzize, lakini kwa kutazama experience, kwa maana ya uzoefu wa kucheza na Waarabu, basi Joseph Gede ana fiti zaidi. Mfumo ni 4-2-3-1. Kocha anaweza uswichi zaidi na kuwa 4-1-4-1. Kumbuka nje kuna Kennedy Musonda, Clement Mzize, Augustine Okrah, wote hawa ni wa moto pia. Kikosi changu ni hiki, niambie ni nani atoke na nani aingie? Kama huja subscribe, huenda huu ukawa ndio uchambuzi wako wa mwisho kuona kutoka kwetu. Kwa hiyo aliyekwisha subscribe na kupongeza sana. Subscribe leo ili kuungana na familia pana ya SoccerData kwa soka kiufundi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.